Naitwa Jamali.
Jamani, mbona umekunja sura sana wakati Jumapili mnaenda kukutana na Dodoma Jiji? Au unajua kabisa kichapo kipo pale kwa Dodoma Jiji?
Kichapo cha kutoka wapi? Kwa Dodoma Jiji?
Mbona una wasiwasi na ninakuona umekuja kununua jezi hapa na Jumapili?
Mimi nanunua jezi, si unaona hapa sasa nimechukua nyingi tu, ina maana hizi hapa, nyingine hii hapa. Najua Jumapili ushindi lazima. Yaani lazima tushinde kwa sababu timu yetu mimi naielewa.
Kwa nini lazima?
Kwanza tumetoka ku draw, kwa hiyo ina maana mechi ya kesho kutwa lazima tushinde.
Kipi kinakupa ujasiri mpaka unasema kwa Dodoma Jiji mtashinda?
Ujasiri napata kwa sababu Yanga mimi naiamini na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa timu kama hizi ndogo huwa hazimsumbui Yanga.
Wow, bwana wewe leo ndo kwanza kuja kununua jezi. Hujawahi kuona jezi huko nyumba mwananchi?
Nimekuja kununua jezi za watoto, mimi za kwangu nishanunua siku nyingi sana.
Ah, za watoto.
Hizi ni za watoto na watoto watatu.
Watoto wangapi? Na wote wananchi hao.
Wote wananchi, si unaona hapa nilichokifanya?
Hujalazimisha?
Hapana. Wote wanaipenda timu yao.
Ukiwauliza wao wanampenda nani pale Yanga, ukiwauliza watoto wako.
Wale watoto? Yaani mtoto ukimuuliza unampenda nani pale wanajua wachezaji wote, Mayele, Makambo, yuko Bangala pale, mzee wa kazi chafu.
Lakini kwa wewe mwenyewe Jamal, nani unamkubali hasa pale Yanga? Unasema yes, nikimuona kwenye kikosi najua ushindi lazima.
Yanga of course mimi nakubali. Kikosi Yanga ni kizuri. Wako wengi kwa sababu Mayele peke yake hawezi kufanya vizuri bila kuwa na wenzake. Ila mimi nawakubali Mayele, Khalid Aucho, Faisali, kule pembeni kule akicheza Saido au Faidi Musa, huku nyuma Juma Shabani, Kibwana Shomari, wote nawakubali, wako vizuri. Hata Dodoma Jiji ni timu yangu, napenda isishuke daraja, lakini sasa kwa sababu Yanga na ndio hivyo, zote ni timu zangu. Sasa
Kwa hiyo unaisaliti kwanza, unasema Dodoma Jiji baadaye, kwanza Yanga, si ndio?
yaani unajua Yanga ni timu ya siku nyingi. Kwa hiyo mapenzi ya Yanga yako pale pale. Dodoma Jiji ni timu yangu kwa sababu naamini hata kama wakifungwa na Yanga hawezi kushuka daraja. Ila Yanga tunataka ishinde kwa sababu tunataka ibebe ubingwa.
Yupo kaka hapa, lakini na yeye unaona anaangalia jezi ya watoto. Inaonyesha Dodoma bwana, watoto wanapenda kweli michezo. Habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema kwema.
Waitwaje?
Naitwa Pius Ignas Kimario.
Pius, naona umekuja kuangalia jezi ya watoto hapa. Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi na mwanangu ni mwananchi. Sema mimi jezi mimi ninayo.
Wewe jezi unayo?
Nayo jezi.
Iko wapi?
Jezi mimi nimenunua lakini ipo nyumbani. Lakini hizi hapa mtoto kaniambia na baba natamani na mimi nipate jezi ya Yanga na ni mshabiki wa Yanga. Ndio.
Yeye anampenda nani pale Yanga? Maana watoto waga na machaguo yao unajua.
Anampenda sana Mayele. Ndio.
Vile kutetema kwa Mayele.
Sana.
Na wewe baba?
Mimi vile vile nampenda Mayele.
Kwa Mayele akiondoka pale Yanga, wewe ushabiki tena?
Watakuja wengine tu ambao wazuri zaidi hata Mayele, ndio.
Kwa nini sasa hivi unamkubali sana Mayele?
Mayele kiwango kwanza, kiwango ni kikubwa ambacho anacho. Ndio.
Bwana, mbona hivyo kama hivyo unataka kutuletea ajali? Bwana, au ushabiki wa timu gani?
Au atakuwa labda Simba huyo.
Sasa mbona unakimbia? Simba njoo bwana huku. Sasa Simba vipi na sasa hivi mnaupiga mwingi sasa hivi Simba afu unakimbia? Anda ukosesha hela. Ah, nenda huko kafuate hela au vipi eh? Sasa mwanao ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 12.
Ah, 12. Hii inamtosha hiyo ukiangalia. Hii kweli kwa sababu wachezaji wanaopenda penda mpira wachezaji wanavaga vibukuta kama hivyo jezi kali. Ah, baba ukiangalia huu mchezo Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans Sports Club unaupa taswira gani wewe?
Kwa upande wangu utakuwa ni mechi ni ngumu, lakini Yanga atashinda. Ndio.
Kwa nini mchezo mgumu afu Yanga ishinde?
Dodoma Jiji anashuka daraja, lazima atataka naye apate
Anashukaje Dodoma Jiji yuko nafasi ya 9, ya 8?
8. Basi Dodoma Jiji ni timu ambayo ni nzuri na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima haitakubali kupoteza pointi nyumbani. Lakini Yanga naye hatakubali kupoteza, lazima atapata pointi Yanga.
Acha ni kwa nini lazima sikufa tu jamani?
Lazima, sio hiari. Mechi ya kwanza si alifungwa? Alifungwa. Ndio. Kwa hiyo sasa Yanga ndio.
Chukue vizuri blaza hapa. Wewe endelea tu kuongea, nataka ni wakuone kwamba mwana Yanga kabisa.
Mwana Yanga na kweli kapendeza na kofia yake. Mwana Yanga, mimi nakusikiliza unasema kwamba lazima yani mtashinda. Ni kikosi cha namna gani ambacho wewe unakiaminia unasema kwamba kitakapokutana na Dodoma Jiji kwa kutoboa Dodoma Jiji itakuwa ni kazi sana?
Tuna Diarra, kuna Juma, kuna Mwamnyeto, kuna Bangala, wako wengi, wapo wengi.
Mzee Hadi Aucho, mzee wa kazi chafu.
Kuna Ucho wa kazi chafu, wapo wengi, wapo wengi. Kuna Saido,
Mimi niwatakie
Khalid Musa pale.
kuna Faridi, wako wengi. Ndio.
kwa Dodoma Jiji watakula kama ngapi hivi?
Dodoma Jiji watakula kama, yani tukionea huruma sana watapigwa tatu.
3 uwanja nyumbani.
Watapigwa tatu.
Ndio.
Haya, niwashukuru sana.
Asante sana.
Ni wananchi hawa wakiendelea kujitapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya wageni Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Unaona wananchi wanajitokeza hapa kwa wingi kuja kununua jezi. Dodoma mambo yako hivi, kumekucha mapema sana. Kama unavyomuona hapa kaka na yeye anaendelea kujaribu jaribu hapa kofia. Kaka, kuna jua sasa hivi eh?
Kuna jua ise.
Kwa unachukua kofia yako mapema tu. Unaitwa nani?
Japokuwa naitwa Donasian Samuel Grisha.
Sasa mbona umechelewa kununua kofia sasa?
Nitanunua bado, ngoja niongee naye.
Naona uzi mpya huu umechukua lini huu?
Au nilichukua siku ilivyozinduliwa siku ile, asubuhi yake nilichukua, niliuziwa shilingi 48,000.
Ukachukua na kakuvutia na umekupendeza. Bwana, mnakuja kucheza na Dodoma Jiji, alafu Dodoma watakuwa katika uwanja wa nyumbani hapa.
Sana sana.
Young African mtakuwa ni wageni. Ukiangalia unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mgumu, manake zile timu ndogo zinajipambanua kushuka daraja ili zishuke daraja, si ndio? Kwa utakuwa mchezo mgumu, sio mchezo rahisi, na Dodoma sio timu ya kubeza. Of course utakuwa mchezo mgumu sana, ila tuna kama mwananchi tutashinda.
Oh, mtatoboa?
Watu tunajua tuko tunakaribia ubingwa, bado mechi tatu tu. Tukishinda mechi tatu tayari tunatangaza ubingwa.
Lakini sare zimeongezeka sasa hivi.
Sare au ni upepo tu, upepo ulipita, kwa hiyo nadhani utapita tena.
Salama tu.
Naitwa nani?
Edibles.
Edibles, naona umeshika hapa jezi. Hapa unachagua au nikuchagulie moja au unataka zote?
Zote.
Ah, unachukua zote. Sasa mbona siku zote hujanunua jezi? Ndio kwanza unasikia Yanga wanakuja ndio unanunua.
Hamna. Nazo sema nimeamua tu kununua tena.
Bwana, Jumapili tarehe 15 mnakuja kucheza na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji watakuwa wako nyumbani. Ukiangalia mchezo unahisi utakuwa namna gani?
Ushindi ni wa kwetu tu.
Kwa nini wakoni na sare sasa hivi zimekuwa ni nyingi huko unasikia mtani Simba Sports Club anasema sasa hivi mmeanza kama kupagawa, muelewi hivi.
Hamna sare wala zisikutishe. Si ushindi ni wa kwetu. Pointi tatu muhimu kama kawaida. Yaani wao wanapunguza gap, sisi baadaye tunaliongeza tu.
Lakini kadri ya wao wanapopunguza lile gepu, unaona kama sasa hivi unajua ni alama ngapi? Kama 8 hivi.
8.
Kwa hiyo akija huku mbele mbele vipi atiwa uoga hii?
Hakuna, yani wao wamepunguza zimekuwa 8, si kesho tunaongeza zinakuwa zile zile 11.
Kwa hiyo unamwambiaje Dodoma Jiji yani katika uwanja wake wa nyumbani?
Ajipange tu. Atoki hapo.
Kama goli ngapi?
Hamna mbili.
2 kwao.
Kabisa.
Na unaishi hapa Dodoma?
Hamna, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo umekuja hapa kuja kushuhudia chama lako likicheza au unapita tu?
Kama kawaida.
Umefunga safari kabisa. Bwana, hongera kwa uzalendo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Nixon.
Nixon nani?
Naitwa Nixon Peter.
Unaishi wapi Niki?
Naishi Dodoma hapa hapa.
Mwananchi OG au ndo kwanza leo?
Uhakika yani.
Umeanza lini kushabikia Yanga?
Da, toka mdogo sana. Yaani hivyo jua kuita baba tu nikajua kuita Yanga.
Nani alikushawishi wewe kuipenda Yanga?
Nahisi mzazi wangu.
Mzee wako alikuwa anapenda Yanga?
Kutoka sana.
Kwenu kuna bendera ya Yanga?
Kama kawaida yani.
Safi tu.
Paka ya chama, sio ya Yanga tu, hadi ya chama.
Mko vizuri kabisa. Kwa hapa Dodoma unaishi sehemu gani?
Kabisa yani. Naishi kuna mtaa kata moja inaitwa Makutupola.
Unafanya kazi au mwanafunzi?
Anafanya kazi boda boda.
Kazi gani? Ah, boda boda, boda boda wako vizuri. Kwanza nipe tano mwanangu, tunaendelea.
Kama kawaida.
Bwana, Jumapili mnakuja kucheza na Dodoma Jiji, alafu Dodoma Jiji watakuwa katika uwanja wa nyumbani. Sasa ukiangalia utatoboa.
Anatoboa. Si unajua kabisa mwenyewe Fiston Mayele lazima ateteme Dodoma. Uhakika. Makao makuu.
Sare zimekuwa nyingi sasa hivi na hajatetema unajua.
Sare kweli ni nyingi, ni tatu. Lakini ya nne, mechi ya nne Mayele uhakika kutetema. Hajatetema muda mrefu.
Kwa nini uhakika afu Dodoma Jiji watakuwa wako nyumbani unajua? Uwanja wa nyumbani wa kujidai yani.
Kwa sababu itakuwa mara ya kwanza Mayele kufika Dodoma na makao makuu ya nchi, lazima muhimu ateteme. Naamini hilo.
Kwa hiyo unampa ujumbe gani Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji ajiandae. Ajiandae kwa vile Dodoma Jiji hiyo ni timu ya nyumbani ya Wagogo, ila atatusamee kwa hilo. Tunataka ushindi, si Yanga.
Haina noma, au sio? Sema wanangu, wewe unatamani kumuona nani? Yani ile live kafika huyu hapa huyu.
Ile live kabisa kiukweli kutoka moyoni Mayele.
Kwa nini Mayele na kuna wachezaji wengi ujue?
Si unajua ana jina kubwa.
Kwa jina lake tu yule Mayele, yani wewe basi.
Uvume. Yani Mayele nikimwona moyo wangu unafarijika.
Wewe kutetema unaweza?
Natetema uhakika.
Hebu tuone bwana we. Hiyo hapo hiyo. We, wacha bwana we. Kila la heri, usikimbie lakini.
Uhakika. Yani Dodoma hii Mayele lazima ateteme na ushindi ni uhakika. Ubingwa mwaka huu wa Yanga.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa.
Usijali.
Wewe kwani sio mwananchi?
Mimi sina usimba na Yanga hivi.
Hauna Simba na Yanga, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nauza jezi tu. Mimi
Ah, wewe unauza jezi. Hebu tuongee bwana, katika kuuza uza jezi, jezi gani zinanunuliwa sana?
Zote zinatoka. Simba, Yanga wote wananunua.
Lakini kuna ile anakutokaga, kuna kumzidi mwenzie bwana. Unahofia. Niibie siri tu.
Wote wananunua sababu kama jezi Yanga imeshuka bei sasa tunauza 25. Jezi ya Simba toka msimu umeanza mpaka sasa imesimamia pale pale 35.
Watu wananunua safi.
Fresh tu wananunua.
Wewe unaishi wapi?
Da.
Unakuja kufanya biashara. Kwa hiyo unapokuwa unakwenda kucheza timu Yanga, Simba unaenda.
Si kote tunaenda.
Na nje unaenda?
Nje ndo siendi, ila mwisho nimeenda Lusaka. Ndo nimeenda.
Ulipoenda kule jezi zilinunuliwa eh?
Kama kawaida wapo wengi tu mashabiki wa Simba na Yanga huko.
Unaitwa nani?
Michael Christian.
Michael, uko vizuri eh?
Kawaida.
Kila la heri bwana, endelea na biashara. Naona mambo yako vizuri. Sasa wewe umesema unauza jezi za Simba na Yanga. Mbona hapa mimi naona Yanga tupo hapa?
Sisi kule zioni huko.
Ah, kule ng'ambo. Kumbe ile ndio ofisi yako kule bwana.
Mimbo kule huko, mimi zote nauza.
Ah, ofisi ya Michael bwana, kumbe ipo kule Michael. Lakini Michael, hata kama huna Usimba na Yanga, ukiangalia mwenendo sasa hivi wa Simba, ukiangalia Yanga, unaona kama ubingwa anaweza kachukua nani hivi?
Yanga anachukua.
Kwa nini Yanga anachukua?
Sababu ukiangalia gap la point mpaka sasa hivi point 8, alafu mechi imebaki sawa mechi 7-7. Kwa hiyo ni ngumu sana kukosa ubingwa mwaka huu.
Haya.
Lazima atabeba.
Haya bwana Michael, kila la heri au sio?
Ana baya.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibata.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.